Naam, karibu sana na asante kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo, na tutakwenda kuchambua kiundani zaidi na kukupa taarifa zenye kuwa na uhakika na ukweli kwa yote ambayo yako yanaendelea mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa tukigusia tarafani Fizi pamoja na Uvira, ikiwemo pia na yote ambayo yameweza kufanyika Goma, na leo hii Bukavu na kwenyewe pia maandamano yalikuwa yanaandaliwa na magaidi wa M23. Jinsi yalivyotembea tutakuja kuyajadili hapa majira ya saa 9, lakini ni kupe nafasi hii pia kuweza kukutaka wewe ambao uko unatusikiliza kutoka pande zote, ikiwa ndo mara ya kwanza kabisa kuungana na Baraka1 TV, make sure kwamba una like pia una subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, enda kule pia nako like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Asante kwa Simwe Baguma Samuel, asante kwa Jacques Baguma, asante kwa Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Klamba Mao, pia King Sele. Sijawasahau ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako Europe, Central East Africa na wale ambao wako USA, Australia pamoja na Canada. B1 TV iko kwa ajili yako na lengo letu ni kukupa kila ambacho wewe unastahili kuweza kukipata. Tuanze na yanayosemekana tarafani Fizi. Kiukweli ndugu zangu, mambo yanakuwa yako complicated sometimes, na pia wakati mwingine pia tunakuwa tuko napata faraja kutokana na hii hali ambayo iko inaendelea. Vita ambayo ilifanyika dimanche lundi mu territoire ya Fizi ya kuwatoa M23 mu territoire ya Fizi ilikuwa ni vita kubwa, lakini huko unasikia watu wengine wanakuletea ujumbe, wanakuambia oh, M23 washapita Swima, wanaenda Swima, wanaenda Mboko, washafanya hivi, washaanza ku Jamani, wapite Swima, wapitie wapi? Mboko wapitie wapi? Juu waende wapi? Kuna plan moja ambayo nitakupa gisi vita ilikuwa iko na kuwa prepare. Tuanze na hii hapa. Unaona gisi M23 ilikuja Uvira, haiko wao makahoko wadogo wadogo ndo walikuwa, ilikuwa ni force speciale ya Rwanda ndo ilikuja, ba mercenaires blancs wakiwa yuko nyuma pale na forces zingine étrangere ambazo zinatumika kukota ya M23 kwa kishirikiana na bwana Paul Kagame. Wakati wanakuja hawa watu hao kufika Uvira, apre kudhibiti Uvira, wanatumia drone za kamikaze. Kamikaze ni drones ambazo zinafanya milipuko, zinaanguka pamoja na nini na watu, yani ni sawasawa ile tulikuwa tunasema ile Waarabu wanafanyaga mara mingi.
Drone kamikaze matumizi yake ni drone ambayo inafanya kazi mara moja, sawa? Haiko kwamba inapanda na mabomu inapiga kisha tena inashuka inaenda inapakia mabomu mengine inashuka. Hapana, drone kamikaze, na ndio maana imeitwa kamikaze, yani ni kusambaratisha, kusambaratika na adui. Kazi ambayo drone hizo zinafanya kwanza ni kulenga sehemu, pia wanasible sehemu, kisha wanakwenda kusambaratika na sible yenye ilikuwa imekwisha kulengwa. Ndo drone kamikaze hiyo. Sasa mupende ya Ruzizi kule kote Makaziba wapi walitumikisha drone kamikaze, na ndio maana uko unajiuliza kwamba mbona drone za magaidi hapa Uvira hazipandi? Hebu can you imagine ni drone ngapi ambazo walizisambaratisha hizo kamikaze? Drone ngapi zilianguka za kamikaze? Ngapi zilivunjika? Unaona? So wanakuwa wako na ule upungufu wa zile drone. Na baada ya kuingia Uvira, wale wenye walileta wa specialiste wa RDF nini wakawaweka nyuma. Sasa wakachukua sasa wale vijana wetu wakahoko, wale ambao waliingia mformation, wale wenye walikamata kwa nguvu, Bagarson ya Masisi, ya Rutshuru, wale ndo wakaweka sasa mbele ili kuweza kugabua sasa chama mara mbili, wamoja wakuwe ni wa RC, Armée Révolutionnaire ya Corneille Nangaa, na wengine ni wa M23. So unajua wanaambia kwamba M23 watoke. Kwa hiyo baadaye sasa itakuwa ni kwamba sio M23, inakuwa ni AFC, Armée Révolutionnaire. Lengo lilikuwa vipi? Ilikuwa ni kupanda waende milima ya juu wakutanane na Twirwaneho na Ngumino, waungane. Ngumino washuke au na pia waje wafanye kitu ambacho kinaitwa mauaji ya kimbari ndani ya jiji la Uvira. C'était prévu wafike Muvira na wafanye wamwage damu moja hatari, lakini baada ya madenonciation ya mingi, uzuri ni kwamba walianza kujiretirer na kuanza kubadili plan zao na wakaplanire gisi watafanya sasa kui marche. Ndio ile yenye mliona asubuhi ile milio ya risasi ikaanza. Ndiko niko nawaambia kwamba kitakachofanyika hapo ni distraction. Watawashtua watu kwa milio ya risasi, kwa sababu watu ambao wataenda kwenye maandamano wajikute wako coincé. Unaona, na ndio hicho ambacho kilitokea. Sasa maandamano ambayo waliandaa hapo Uvira yalikuwa yako na faida gani? Tutakuja kuyazungumzia. Sasa turudi nyuma kwenye hii vita ambayo ilifanyika mu territoire ya Fizi ya kumtoa M23 mu territoire ya Fizi, mu bulongo ya Fizi, kumrudisha mpaka kwenye alikuja ngambo za Uvira. Ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa iko na boseme ilikuwa ni vita ya hali ya sana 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 sana. Ilikuwa ni vita moja ya hali ya juu na sio ya kawaida, sababu yaliyofanyika kule yalikuwa ni makubwa sana, makubwa mno. Vikosi vyote viliweza kutoka kwa pamoja, waza wote waliungana kwa pamoja, walishirikiana kwa pamoja, pamoja na FARDC, wote kwa pamoja wakashirikiana, na ndio walianza kulancer ile maattaque. Kwa taarifa ambazo huko wanasikiza watu wanakuambia kwamba baadaye tena walirudia, kwa sababu ukiangalia kwenye page mbalimbali za wale ambao wanashadidia M23 watakwambia baada ya kupigana, baada ya mapigano M23 tena ilirudia ikachukua Makobola ya kwanza, Makobola ya pili, Kasekezi, na hivi wako wanaelekea Swima, washapita Swima wanaanza enda Mboko. Bo, ndio vitu ambavyo huko unasikia sikia kwa réseaux sociaux, na ndio wenye huko unasikia sikia pia kwa watu. Lakini sisi ambao tuko kwenye sehemu husika ambao tunaona, tunaelewa na tunajua kwamba tuko upande gani. Kwa sasa hivi hali sio mbaya sana, sio mbaya sana. Kwetu tunaenda ni kuzuri. Nasubiriwa tu ni ile ya raia kuweza kutulia na kuonyesha ushirikiano wao kwa ajili ya wakongomani wote ambao wako wanaangalia, kwa sababu sasa hivi macho ya watu wengi ishatoka Goma, Bukavu na kuwa Uvira pamoja na Fizi. Kwa hiyo jana ndo hali yenye ilikuwa inatokea hivyo. Niliweza kuexplique mambo mengi sana jana, gisi walivyofanya, gisi walivyojaribu kudanganya watu, kuwachezea mchezo kwamba nyinyi mnaamini hii imefanyika huku, kumbe wao wanafanya contraire. Na kutoka kwao walitoka ya maskarade, lakini bado wanaacha vitu vyao mle ndani, na kuna watu wao pia ambao wako mle ndani, na rais pia alikazia kwa hilo, na jamii ya kimataifa yote imesimama, ni lazima hawa watu waweze kuondoka, wapande washuke, wanatakiwa kuweza kuondoka. Marekani ilisaidia Rwanda kuweza kuingiza infiltration mu Kongo, kumtoa Mobutu, ndio Marekani ilisaidia. Na tofauti na hapo pia Marekani hiyo hiyo inaamua tena kuiangusha Rwanda. So kila kitu kinawezekana, na utakumbuka pia Marekani ndio ilikuwa iko na msoutenir Mobutu. Ushaelewa? Utawala wote wa Mobutu ulikuwa soutenu, appuyé par les Américains. Et les mêmes Américains wale wale ndio wakamwangusha Mobutu. Na c'est possible aussi les mêmes Américains baweze kuangusha bwana Mr Skeleton. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nitakuwekea uweze kusikiliza kuhusiana na hili hapa, jinsi Marekani inavyochezaga double jeu. Marekani ilikuwa inamsupport Savimbi. Marekani hiyo pia ikamlâcher Savimbi. Kwa nini Marekani ishindwe kumlâcher Paul Kagame? Hebu tusikize kwanza hii afu tuje tuongee yaliyofanyika Goma, Uvira, Bukavu kuhusiana na haya maandamano ya M23.
Que les gens l'ont aussi oublié, c'est que une fois que la position a été prise, le Rwanda a été occupé, tenu, je dirais, par Kagame, les troupes rwandaises, accompagnées par les forces spéciales américaines, il ne faut pas l'oublier, ont traversé tout le Congo jusqu'à Kinshasa pour mettre en place Joseph Kabila. Kabila qui était dans les bagages du camarade Kagame, hein, et c'est l'armée rwandaise et les forces spéciales américaines qui l'ont mis en place en renversant Mobutu. Vous savez, le président Mobutu, qui à l'époque était un président très fatigué, qui vivait plus souvent en Suisse qu'en là-bas. Enfin, il y avait... Mobutu n'était pas non plus une merveille. Hein. À ce moment-là, à la fin de sa vie, il ne faisait plus grand-chose. Mais ils ont renversé Mobutu et Kabila a pris le pouvoir. Bien sûr, Kagame a dit à Kabila, ben, il faut que tu me rembourses de manière ou d'une autre. Moi, je t'ai mis au pouvoir, il faut récompense, il faut une récompense. Et là, ça me permet de revenir un peu en arrière. Dans la guerre, qui a financé l'armée du FPR? Parce qu'il était bien armé, le FPR était très bien armé. Qu'est-ce qui a financé le FPR pour venir prendre le pouvoir au Rwanda? Ce sont les compagnies minières américaines. Il ne faut pas l'oublier, parce que ça, si on parle beaucoup du massacre sur place, de l'accident de l'avion, enfin de l'attentat de l'avion, mais on ne parle pas du reste. Ce sont les compagnies minières américaines qui ont financé le FPR pour prendre le pouvoir au Rwanda. Et pourquoi? Et là, on revient à ce que je viens de vous dire tout à l'heure. C'est parce que ces compagnies minières voulaient exploiter les mines qui étaient à côté du Rwanda en territoire congolais, hein, dans la zone qui est proche de la frontière, si vous voulez, avec le Rwanda. Et la meilleure solution, évidemment, c'était d'avoir un pays qui était totalement à eux, contrôlé le Rwanda, et de là, on allait monter. Et c'est ce qui s'est passé, parce qu'ils ont monté, effectivement, ils ont fait de l'exploitation des mines. Alors Kabila, lui, ben oui, ce qu'on lui a demandé quand il a été mis au pouvoir, comme récompense, comme remerciement, ça a été l'exploitation des mines de toute la région, je dirais ouest, hein, de la zone ouest, l'Ituri, hein, la zone de l'Ituri principalement, hein, de cette zone-là, on lui a dit, Kabila a dit, vous pouvez utiliser cette zone et toutes les mines, vous pouvez les exploiter. Ce qui fait que les compagnies minières faisaient travailler les gens au Congo, extrayaient le minerai, le minerai partait au Rwanda et était exporté du Rwanda. Donc c'est le Rwanda qui prenait la marge. Hein. C'était une bonne opération. Hein. Et ça, ça a duré assez longtemps. Mais ensuite, évidemment, au bout d'un certain temps, Kabila et son fils, surtout le fils Kabila, a dit, mais ça commence à bien faire quand même. Hein, il faut maintenant arrêter, vous avez exploité ça, ou alors il faut qu'on trouve une autre solution. Et quand il a commencé à dire on va vous empêcher de le faire, alors le Rwanda, avec Kagame, a monté, a financé, a aidé, a équipé militairement une milice qui s'appelle le M23, puis d'autres, enfin c'est la principale, mais il y en a plusieurs, hein, qui ont fait régner la terreur dans toutes les zones minières et qui ont occupé le terrain pour permettre aux compagnies de continuer à exploiter la zone. Et c'est très intéressant parce que en France, on l'a oublié, ça, on n'a pas regardé, c'est des guerres très éloignées de chez nous. On ne se rend pas compte que là, l'armée congolaise s'est battue contre les milices. À un moment, quand même, c'était devenu tellement énorme que l'ONU s'en est mêlée. On a envoyé des forces de l'ONU sur place qui n'ont absolument rien pu faire, parce que le Rwanda a été soutenu par les Américains, donc difficile de faire quelque chose contre les Américains. Et le Congo, lui, on sait qu'il y a beaucoup de problèmes, et puis en plus, il y a beaucoup de corruption, donc ça ne marchait pas, il faut dire. Donc il y avait d'un côté un bloc avec le Kagame, ses équipes, les milices, enfin, tout était un bloc solide contre un bloc très flou, hein, très mou, hein, avec de la corruption, avec des inefficacité militaire notoire, hein, qui était... Mais ça a fait, il faut bien le dire encore, ça a fait plus d'1 million de morts, largement plus d'1 million de morts. Et en plus, il faut que les gens le sachent, parce qu'on n'en parle pas assez. J'en ai parlé plusieurs fois, mais ça n'a pas beaucoup de succès en France, ça n'intéresse personne. En tout cas, pas les féministes, et pourtant, il y a eu plus de 500 000 viols identifiés. Donc c'est une horreur. Hein.
Le viol est une arme de guerre là-bas. Hein. Quand les milices passent, ils violent. C'est systématique, ils violent. Ça fait partie du
Naam, nilitaka ni kuambie hivi. Maandamano ambayo yalifanyika Goma ya M23 sio maandamano ya raia kujitakia. Na nimeshukuru kuona watu wa Goma wamenitumia jumbe nyingi tu wakisema kwamba wana sisi tulilazimishwa kwenda kwenye maandamano. Na haya maandamano sio kwamba tuliyataka sisi, walitulazimisha. Mwenyewe asingeenda kwenye maandamano basi angekutanana na cha mtemakuni. Hebu angalia hii hapa afishi. Andika Rwanda is killing kwenye hii maandamano. Rwanda is killing. Na kuna mafishi zingine pia zinaandika M23 dégagé. Afishi zingine zinaandika mupunguze mafimbo na mataxe. Donc inaonekana kwamba ilikuwa ni opportunité ya watoto ya Goma kwenda kuonyesha malalamiko yao gisi wako na kuwa maltraité na M23. Na ndio maana unakuta hayo maandamano watu walijitokeza wengi kwenda kuonyesha hasira zao. Hawakutoka kwa kusema kwamba waende wasoutenir gisi walikuwa wanalazimishwa, lakini walitumia pia hiyo opportunity kusema twende tupaze sauti zetu kwa jamii ya kimataifa. Wengi walitengeneza jinsi ya kuongea, wakapanga gisi watafanya, gisi watatembea ili waweze kuonyesha mataifa kwamba watu wanapenda. Swali la kujiuliza ni kwamba tokea lini rebellion ikaorganize marche ya kubasoutenir? Hii ni mwanzo ya échec na inaonyesha kwamba échec kwao iko total, na ndio maana wanaforce raia waweze kuingia barabarani kwa ajili ya kuwapigia debe. Lakini watu wote wa Goma nafikiri wanatenir bon na wako wa reconnaissant na wanajua hali yenye wako wanapitia. Mwenye haiko Goma hawezi kucomprendre situation yenye watu wa Goma pia wanapitia. Mwenye yuko Mgoma ndio anaelewa situation yenye yuko wanapitia. Maandamano mengine yote yatakayokuja ambayo yatafanyika Goma pia jamii ya kimataifa yote ishaelewa na inajua kwamba watu wako na kuwa force. Serikali ya DRC pia iliweza kutuma hizo taarifa na kuonyesha jinsi watu wanalazimishwa kuingia Goma, na hii video ya kijana ambaye yuko kwa pikipiki yuko anazunguruka akiongea jinsi wanalazimishwa asubuhi kwenda kwenye maandamano imetembea mno, na baraza la Umoja wa Mataifa pia wamechukulia hilo na wanaelewa kwamba watu wamelazimishwa wala sio kutaka kwao. So huu ni mchezo wa kitoto ambao M23 wamefanya. Haiwezekani kwamba mfanye hivi kwa kutegemea kwamba watu hawataelewa. No, jamii ya kimataifa inaelewa na inajua kwamba watu walitengenezwa. Kwa hiyo ni kazi bure. Yote ambayo wamefanya, mafuro ambayo walitumia ni kazi bure. Strategy kama hizi ni strategy za hovyo na hazina mpangilio wowote na hazina maana yote na hazitarudisha nyuma decision ya Etats-Unis pamoja na decision za Nations Unies ikiwemo pia bunge la Umoja wa Ulaya. Hii swala la M23 kuendelea kushikilia maeneo kwa kinguvu licha ya resolution D773 ambayo inaruhusu waweze kuondoka mu RDC itazua gumzo na mtaona mambo makubwa yatatokea. Msisahau kwamba hapa juzi kati jeshi la Marekani na jeshi la FARDC walikutanana Kinshasa na kupanga mipangilio taktiki ambazo zitatumika ili kuweza kuwapiga hawa endapo watafika hiyo tarehe hawajatoka. Kwa hiyo mambo yanaweza kuharibika na mambo yanaweza kwenda mazuri kwa raia wa Kongo kwa kufutwa machozi, kwa sababu watu wamekuwa wamelia muda mrefu na kutaka usaidizi. Tutasikiliza baadhi ya watu wa Goma wakizungumza kulingana na marshi ambayo walifanya hiyo siku ya tarehe 22. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Mengine tutakutana na majira ya saa 9 kupitia Baraka 1 TV. Ni kuage tu na kusema kwamba bye bye.
Jambo jambo baba. Sisi tuko hapa tunapatikana mji wa Goma, ndio natuma hii uyaone mateso tunayapitia jana. Tumezidi kusumbuka kabisa, pamoja na Mungu tu najua tunakufataka sana, sababu tunakufata sana kwa Baraka 1 TV tunakufata sana, ndio maana na Nasema nitumane jo ya kwanza natumana haya, nimeona imeumiza moyo yenye tulikutanana navyo siku ya jana kwa kukazwa, tuifanye maandamano na hatuwataki, lakini basi njo vipindi tunavyovipitia mji wa Goma, kutuombea Mungu atukumbuke sisi hatuko sawa Uvira, seme kuko wenye watatusaidia watatoka keleke pale, hakuna. Sisi hatuna msaada, hatuna msaada wowote, lakini basi tunaishi kwa kuomba Mungu ili Mungu atukumbuke siku moja, hao watu ambao wanaotusaidia mji wa Uvira, wa ndugu zetu wazalendo, siku moja ninaamini siku moja wanaweza kutufikia tu kama Mungu akitaka. Sawa sawa, one mambo ilifanyika. Hao watu ambao walipigwa hivi kama nyoka walikuya na biashara mji wa Kuporo, jo walipigwa hiyo, walitoshwa mabote zilitoka huku na kule, donc ilikuwa ni hatari. Ndio vile baba. Basi kazi njema na Mungu akutie nguvu.